Kila mtu ambaye hana kazi afanye biashara. Na ndio mimi nawaambia na munisikize kwa makini. Hii umaskini hii tutakabiliana nayo mpaka tuiondoe, kwa sababu kuna watu hawaamini ya kwamba tunaweza kuondoa umaskini katika Kenya, lakini ni kwa sababu ya ujinga ndio hawana mafikira ya vile tunaweza kuondoa umaskini Kenya. Na ndio mimi nataka niwaambie, tuko pamoja? Tuko pamoja? Mwaka ujao tumesema pesa leo tutafanya ya harambee, si ndio? Na tutatoa pesa kutoka mfuko yetu ili tuwapatie watu hapa chini wafanye biashara, ndio wakabiliane na mambo ya umaskini hapa chini. Lakini kwa mapenzi ya Mungu, kuanzia mwaka ujao tukiunda serikali na hawa mahasla, hatutakuwa tunatoa pesa yetu ya mfuko. Tutatumia pesa ya serikali kupatia hawa kina mama wafanye biashara. Nyie mnanielewa? Nyie mnanielewa? Siku nyingi, na nataka munisikize vizuri, mimi si mtu wazimu. Ala, ama namna gani? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ngong, mimi nataka niwaulize maswali kidogo. Si mimi nilisaidia ule mtu ya kitendawili nikamsukuma mpaka akakuwa prime minister? Si mimi huyu huyu nikasaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta 2013 nikamsukuma mpaka akakuwa rais, na nikasukuma mara ya pili akakuwa rais tena. Sasa mimi nataka niwaulize, mnafikiria ya kwamba inaweza kunishinda mimi nisaidie hawa kina mama mpaka wakakuwa na mali kwa mfuko? Na mimi nataka niwaulize, siku ile nilikuwa nasaidia hawa viongozi, nilikuwa mtu mzuri. Nilikuwa naitwa wewe ni mtu mzuri, wewe ni shujaa, wewe ni njamba. Lakini leo nikisema hata mahasla jameni, wacha niwasaidie mahasla safari hii, wanaanza kuniita majina. Hiyo ni ungwana kweli? Hiyo ni ungwana? Lakini mimi nawaahidi, mbele na nyuma, kulia na kushoto, milima na mabonde, juu na chini, mpaka mahasla tutawasaidia safari hii, na tutabadilisha hii Kenya safari hii. Nyinyi mnanielewa? Na hii nchi tutaibadilisha. Kuna watu wanafikiri ya kwamba wameteka nyara Kenya ati ni yao. Hapana, Kenya si yao, Kenya si ya watu wachache, Kenya ni yetu sisi wote. Mahali umezaliwa, umezaliwa na nani, jina baba yako anajulikana, baba yako hajulikani, mtoto wa single mother, mtoto huyo mwingine yatima, sisi wote, hii Kenya ni yetu sisi wote, na lazima itatutoshea. Ala, ama ni aje? Tunaelewana jameni? Tuko pamoja? Na ndio mimi nawaambia hivi, na nataka mnisikize vizuri, ndio mkuje mniulize. Nimesema vile tunaweka pesa ya CDF milioni 100 kila constituency ya kujenga shule. Mwaka ujao inshallah, Mungu atujalie, mwaka ujao tutaweka pesa ingine milioni 100 kila constituency ya kupatia biashara ya watu wadogo, yule mama mboga, ule mtu wa kinyozi, ule mtu wa kiosk, huyo mwingine anafanya hapo ya bodaboda, huyu wa kusukuma wheelbarrow, huyo wa kusukuma mkokoteni, kwa sababu kazi ni kazi. Ala, ama namna gani watu wa Ngong? Si tunasema kazi ni kazi? Na mimi nataka niwaulize wale wanasumbuka. Nasikia kuna wanaume wengine wako na akili kidogo, ati wanataka kupeleka sheria bunge ati kuwa hasla ni hatia. Sasa mimi nauliza wewe mtu, sijui wewe kichwa yako inafanya kazi in reverse. Sasa hii kazi ya hasla sio ya kwamba imeanza Kenya. Hii hustling iko duniani kote. Hata Abraham Lincoln, president wa Marekani, alisema wale wa kungojea wanaweza kupata, lakini watapata ile imebakishwa na wale wa kutafuta mahasla. Sasa kama Marekani inajulikana iko hasla, hawa watu wa hapa Nairobi hawajui kuna hasla dunia hii. Na dawa ya kuondoa hasla, dawa ya kuondoa umaskini Kenya sio kupeleka sheria bunge ati kwenda kufanya iwe hatia. Hapana, ni kupanga sera ambayo itamuinua mtu mdogo hapo chini aweze kupanda ngazi ya kutafuta haki yake na kutafuta mali, tuondoe umaskini. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka msikuwe na wasiwasi. Kenya hii tuliwaahidi tutabadilisha mjadala ya Kenya. Kenya hii ilikuwa inazungumziwa mambo ya mheshimiwa, mambo ya prime minister, mambo ya deputy president, mambo ya nani. Siku hizi haizungumzwi mambo hiyo ya watu wakubwa. Siku hizi inazungumziwa mambo ya hustler na wheelbarrow. Mjadala imebadilika ama haijabadilika? Imebadilika ama bado? Si ukisikia hii watu yote wanasumbuka na wheelbarrow na wengine wanasumbuka na hustler. Sasa mimi nawauliza nyinyi, mbona mnasumbuliwa na wheelbarrow? Na hii wheelbarrow ni chombo tu ya kufanyia kazi na chombo ya kuonyesha ya kwamba unaweza kuanza mahali padogo na uende mahali pengine pakubwa. Na tunasema kazi ni nini? Sasa mimi nauliza nyinyi kwa sababu mjue iko shida Kenya. Sasa hawa watu wote wanasumbuka na wheelbarrow, mwingine alama ya chama yake ni matunda. Sasa hii wheelbarrow ni ya kazi na hii matunda ni ya kufanya nini? Mwingine alama ya chama yake ni maua, sijui maua ni ya harusi ama ni ya nini. Mwingine alama yake ni kuku, sijui ni ya kutaka mayai ama ya kufanya nini. Mwingine alama yake sijui ni umbrella, sijui ya kuzuia nini. Sasa nyinyi kabla hamjasumbuka na wheelbarrow, si mtueleze alama ya chama yenu ni ya nini? Ama namna gani watu wa Ngong? Tuko pamoja? At least kazi ya wheelbarrow inajulikana. Mama mboga anasukuma wheelbarrow, anaenda kuuza matunda, biashara inaendelea. Mwingine anasukuma pale kwa mjengo, anapata pesa, mtoto anaenda shule. Ama namna gani? Hawa watu wawache ujinga. Ama namna gani? Wawache upuzi. Sijui kama tuko pamoja. Sasa kama wheelbarrow hii na hii wheelbarrow tutazungusha naye hawa watu hii wheelbarrow mpaka tutaingiza hawa ama mnasemaje watu wa Ngong? Tuko pamoja? Tuihamwe. Mimi nataka niwaambie, sisi mambo yetu ni tatu. Tumesema wakati wale wanang'ang'ana na ukabila, sisi tumewaambia hatuna biashara na ukabila. Mahasla wote ni watu moja. Ile kazi kubwa wanatafuta hawa mahasla ni vile ya kufanya biashara, tuondoe umaskini. Ama namna gani watu wa Ngong? Jambo la pili, tunawaambia ya kwamba safari hii hatutaki maneno hii ingine mingi. Tukutane kwa kiwanja. Kama mnataka kushindana na sisi, nyinyi muunganishe yenu ya makabila, sisi tutawangojea hapa kama mahasla. Ama mnasemaje watu wa Ngong? Na tumesema tunabadilisha model ya uchumi ya Kenya. Siku mingi wale makampuni kidogo mingi chache inawekwa pesa huko juu, ati mwananchi angojee chini, na hapa chini mwananchi anangojea mpaka analala njaa. Ndio tumesema safari hii uchumi ya Kenya tunaipindua, haitaanzia juu tena, tutaanza hapa chini mahali mwananchi mdogo yuko. Badala ya kuweka pesa huko juu, tutaweka pesa hapa chini mahali mama mboga yuko, awe na pesa mfukoni, tuanze kukabiliana na umaskini hapa chini. Nyinyi mnanielewa? Na hii maneno yote mimi nawaambia, mimi nataka mjue ya kwamba hatuongei maneno ambayo hatujui. Tunaongea ile maneno ambayo iko katika mipango yetu kuhakikisha kwamba tunabadilisha Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Unajua kuna watu wengine Wakiona mtu maskini, kwa sababu hawaelewi umaskini, wanaona huyu mtu ni mtu pengine hana akili timamu. Mimi nataka niwaambie watu wenzetu, ndugu zetu, nyinyi mlio na mali, wacheni madharau na wacheni matusi. Hata huyu mtu mdogo akisaidiwa apate vile ya kufanya biashara, hata na yeye anaweza kujenga biashara yake mpaka iwe biashara kubwa. Kwa hivyo tuheshimiane. Na wakiona mtu amepanda panda kwa sababu baba yake hajulikani, kwa sababu kwao hakujulikani ni watu matajiri, na wakiona mtu amepanda panda wanaanza kusema huyu amepanda kwa sababu ameiba. Mimi nataka niwaambie, waacheni matusi nani, kwa sababu kama kwenu mlipata kuna pesa, hawa wengine hawakupata, wana hustle, kwa sababu hata na wao ni binadamu. Waheshimu, waacheni matusi. Sijui kama tunaelewana. Na hii matusi itakoma, itakoma hii Kenya, kwa sababu sisi wote ni Wakenya, ama namna gani? Tunaelewana? Tunataka kusaidia kila mtu hapa chini mpaka tuweze kutembea pamoja kama Wakenya. Na tunataka kuwaambia model yao ya philosophy ni wrong, kwa sababu wanaamini ili kuwa na tajiri lazima kuwe na maskini. Nani alikuambia? Ulisikia wapi? Ati lazima kuwe na maskini ndio kuwe na tajiri? Hapana. Sisi wote tunaweza kupata, kwa sababu haya, hawa wameona hustler kwa mbali mpaka wamesema wakuje karibu, ama ni aje? Tumeisha kubaliana, tumekubaliana, tuko pamoja. Watu wa Ngong, mimi nawauliza, tuko pamoja? Hebu nione watu wa Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation, Hustler Nation, dunia hiyo. La, la. Tuko pamoja, sio? Bas. Sasa wacha ni tufanye harambee. Oh, kumbe hata